9:5 Warumi.
9:5 Warumi.
Mada ya leo uungu wa Yesu, waliitangaza wenyewe hawa jana, walitaka wenyewe.
Inasema mwalimu wangu, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Hey. Sawa? Hey. Ehe. Sawa? Nani huyo? Rudia. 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 Ehe. Hiyo ni andiko la pili limepatikana. Yesu ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Dakika zangu ambazo zimebakia, maana tangia juzi mimi nawapatia hizo dakika ambazo zimebakia, mwalimu wangu. Nataka Omari ukuje hapa utuonyeshe andiko moja ndani ya Biblia Yesu si Mungu. Tumalize hoja hiyo. Dakika zangu nimemwongezea mwalimu wangu, zimebaki ngapi?
Dakika 1 na sekunde 20.
Dakika 6. Unipe andiko Yesu si Mungu.
Muda mrefu tu ustadhi, dakika 6. Amesema nisikupe 5, maana swali limeeleweka. Naona ameiva ustadhi, siongezi kitu. Karibu mwalimu.
Haya, anauliza wapi andiko Yesu si Mungu katika Biblia? 2:21 kitabu cha Qur'an.
2:21 Qur'ani inasema hivi, sura ya pili
121.
aya ya 21.
2:21. Kidogo muda, kuna vitu nataka tupige pige kidogo.
Enyi watu,
2:121.
2:121 nasema, wale katika ahlul kitab
Ehe. Wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu, endelea.
Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kusoma, bila kupotoa tafsiri yake
Taurati, Injili, asante. Kama, endelea. Bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kutia lile, hao
hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
bimaana ukiona mtu anakuja na itikadi ama anakuja na imani isiyo katika Taurati ambayo ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ama katika Taurati iliyokuwa asilia, wanasoma tafsiri alafu anakuja na imani potofu, ujue hao wamesoma tafsiri ambayo kwamba ni yenye kuongezwa, tafsiri ambayo kwamba haipo sahihi. Huyu atakuwa amesoma tafsiri ambayo haipo sahihi. Kwa hiyo tunasema hivi kwa sababu ukiangalia kuanzia Musa ambaye kapewa Taurati, anasema Mungu ni mmoja. Nipigie 33:26 kutoka Kumbukumbu la Taurati. 33:26 Kumbukumbu la Taurati.
33:26 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi,
Mwenye akili maandiko yanaposomwa anajua kwamba huyu hawezi kuwa Mungu. Twende hapo.
26 inasema,
Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 33:26.
33:26.
Naam. Haya.
Inasemaje?
Inasema hivi, Mungu,
Mungu,
hapana aliyefanana na Mungu.
Mungu hapana aliyefanana na Mungu. Hapana aliyefanana na Mungu.
Yeshuruni, hapana aliyefanana na Mungu.
Hapana aliyefanana na Mungu. Bimaana hakuna kitu ambacho kimefanana na Mungu. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia, Kumbukumbu la Taurati. Yesu tunaambiwa ni mtu, tumeona. Kwa hiyo kama Yesu ni mtu, hawezi fanana na Mungu. Akaja akasema eti Mungu, akaja akasema eti wapi katika Qur'ani Mungu ameumba? Nipigie Noble Qur'ani hapo. Nipigie Noble Qur'an 39:62.
Inasema hivi, Allah is the creator of all things.
Hukuiona hiyo? Haisemaje? Allah is the creator of all things. Allah is the creator of all things. Allahu khaliqu kulli shay'in, kulli shay'in. Hii ndio Arabic text inayokuja. Aliyofasiri pale akakwambia ni Allah khaliqu. Mwenye akasoma Kiarabu ajifanya lakini Mwarabu, na hapa napo hukuiona ama ulifungia macho hii aya.
Kila kitu, utaja kila kitu mpaka wewe, huyo nzi, huyo Yesu, wote, kila kitu unachokijua wewe, hata ukucha wako huu, hata elimu ulionayo wewe. Wewe elimu ni ya Mungu, alafu unasema elimu ni yako. Wewe vipi? 7:13 Yohana. Bado tunarudi hapo, Mungu ni huyo.
7:13 Yohana.
Inasemaje? Nipigie 7:26, 17:6. Wewe unasema Yesu ni Mungu, alafu msikize huyo Mungu anakwambiaje? Huyo Mungu wako wewe. Huyo Mungu wako anakwambiaje?
17:6 inasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa mimi katika ulimwengu.
Inasemaje? Jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa mimi. Alikuwa anazungumza jina la nani? Na amewadhihirishia kina nani leo jina lake huyo aliyokuwa anamzungumzia? Na ni jina gani alilodhihirisha?
Tu dakika 5 uweze kumfundisha mwalimu Ustadhi Omar na watu wanaosikiliza kuhusiana na swali rahisi tu ulilouliza.
Asante mwenyekiti. Mwalimu wangu, yaani Omari mpaka nikachukua dakika yangu 1.5 nikamkabidhi ili anitolea andiko ndani ya Biblia.
Ndio.
Yesu sio Mungu. Yeye alipokuja akikimbia kwa Qur'an. Mimi nikuuliza Qur'an.
Aja.
Nimekuuliza ndani ya Biblia andiko lisema Yesu si Mungu, mfano 9:5 Warumi. Hivi ndio mambo yanavyokwenda.
Inasema mwalimu 9:5 Warumi inasema kwa jina la Yesu ambao 9:5 Warumi ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Ambao mababu ni wao. Sawa. Rudia tena. Rudia. Huo ni mfano. Nitaka utoe andiko linakanusha hiyo. Dakika 6 zote na nusu hakuna, mpaka unaongezea ingine. Tito 2:13
Tito 2:13 inasema mwalimu wangu kwa jina la Yesu inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
inasema na sawa. Rudia tena mara ya mwisho. Mimi nimekuuliza ndani ya Biblia, mwalimu wangu Omari, unitolea andiko moja Yesu si Mungu. Oh, unajua. Oh, Qur'ani. Haiendi hivyo. Fundisha watu wakuelewe. Alafu yule mwalimu akaja akasema, mwalimu wangu kipindi cha kwanza akasema ati Maria na Yesu nani mzee hapo? Yeye akiitikadi kwamba Maria ndiyo mzee. Hujawahi jua? Yaani ukiingia kwa boma la Yusufu ameketi pale na Maria na Yesu ako pale, mwalimu wangu, ukiuliza nani mzee hapo, utaanguka kwa nani? Yesu ndio mzee. 8:58 kitabu cha Yohana. Wewe unacheza na Biblia wewe? 58.
8:58 inasema mwalimu wangu,
Na nimekupatia challenge hapa. Hakuna andiko moja hata moja ndani ya Qur'ani Allah amewahi umba chochote. Andiko ambalo umelitoa anazungumziwa ati Allah created. Tunataka andiko Allah anasema mimi nimeumba. Itoke wapi?
inasema mwalimu, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Naam. Yesu anakuambia hata wewe Mari, amini amini nakuambia,
yeye Ibrahimu asijakuwapo,
yeye Ibrahimu asije kuweko.
mimi niko.
Inamaliza hivyo, uruke juu teremke chini, Yesu anabaki Mungu wako.